Tuelekee Kakamega. Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Emasinga, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, baada ya wanakijiji kuteketeza nyumba mbili za mwanaume ambaye wanaamini kwamba alihusika kwenye kifo cha mwalimu mmoja. Wanakijiji wanadai mwalimu huyo alichukuliwa nyumbani kwake na watu waliodai kuwa polisi na baadaye kuuawa.
Vifusi hivi vya nyumba vinabainisha hasira waliokuwa nayo wakazi ambao walikuwa wakilipiza kisasi baada ya kutekwa nyara na kuuawa kwa mwalimu mmoja wa shule ya upili. Wanakijiji wa Emasinga, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, waliteketeza nyumba mbili za mzee Clastus Weremba Opondo kwa tuhuma za kuhusika kwenye kifo cha mwalimu wa shule ya upili ya Munkaka aliyepigwa risasi na watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami kwa bunduki aina ya AK47. Violet Opuon, dadake marehemu, anadai vijana wawili waliokuwa wamejihami kwa bunduki walifika bomani humo wakidai kuwa maafisa wa polisi na kumchukua nduguye.
Kwa sababu gani? Ya shamba. Shamba wamegawanya, lakini wanaona tu shamba yenye makawa ni ndogo, wause yenye imebaki wakule, na wameuza, wamekula. Tena wanaua Ernest kufuatana na kufuate kwa shamba yenye wameuza. Hatujui maisha ya hapa kwa mzee Peter Ndeke.
Hatutaki mambo ya kufunika maneno alafu vifo ziendelee. Serikali iingilie hii maneno kati, isaidie hii familia, tutatue mzozo wa shamba, kwa sababu sisi tunapinga shamba. Mzee anauza shamba kutoka chini anaelekea juu.
Familia hiyo inadai mwalimu huyo aliuawa kufuatia ugomvi na mamake wa kambo na babake kuhusu kipande cha ardhi ambacho waliuza bila kuhusisha familia. Kwingineko, mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 39 ambaye alizama kwenye kivutio cha watalii cha Thompson Falls mjini Nyahururu alipokuwa akipiga picha majuma mawili yaliyopita hatimaye umeopolewa. Mwili wa Jemima Oresha uliopolewa Jumatano jioni na wanakijiji na waokoaji. Mama huyo wa watoto watatu alikuwa amesimama kwenye jiwe karibu na mto Ewaso Narok ambao uko chini, huku nduguye akimpiga picha wakati alipoteleza na kuanguka. Kulingana na naibu wa kamishna wa kaunti huko Nyahururu Patrick Muli, mwili wa marehemu ulipatikana na wakazi wanaoishi karibu na mteremko wa mto huo yapata kilomita 5 kutoka eneo la mkasa.
Na mwili umeletwa hapa mochari. Tunangojea ifanyiwe postmortem so that now familia wanaweza chukua waende watayarishi mazishi. Lakini tulikuwa na changamoto, imekuwa tumedelay sana. Delay ilitokea kwa sababu ya mvua imeendelea kunyesha na mahali msichana alikuwa ameanguka ni mahali ambapo kuna mawe sana.
Hatimaye miili ya wavulana wawili ambao walipotea wiki 2 zilizopita kwenye kijiji cha Bibilioni, kaunti ya Kiambu, imepatikana katika kisima cha maji mjini Limuru. Kulingana na wakazi, John Jenga mwenye umri wa miaka 13 na Kelvin Kariuki mwenye umri wa miaka 10 walikuwa wakilisha mifugo wakati walipotea. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Mmoja akapeleka mbuzi nyumbani, au wengine sijui kama walirudi hapa kutafuta hizo nini.
Wanaenda huko juu upande wa Mlengeti pale kwa nini kwa bridge ile iko pale. Wakati huo mimi sijui ni nini.